Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndio anakata utepe. Makofi na vigelegele. Inasemwa hivi, bucha hii ya wanyamapori imezinduliwa na Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, mkuu wa mkoa wa Katavi, leo tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2021.
Mwaka 2019 mwezi Oktoba, aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuja hapa kwenye ziara, akasema kwamba akiwa National Park pale Katavi, hifadhi ya taifa ya Katavi, akasema kwamba ni vema sasa tubadilike, badala ya wanyama kuendelea kuwalinda tu kuwalinda, basi na wananchi nao waweze kupata nafasi ya kupata kitoweo, lakini kitoweo hicho lazima kipatikane kwa mujibu wa sheria. Kwa kujenga bucha hili na maelekezo ya aliyekuwa rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, maanake tutakuwa tumemwenzi kwa vitendo. Na hivi sasa maanake ziko ahadi nyingi za viongozi zikiwemo za rais wetu wa sasa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambazo zote kwa pamoja lazima tuzitekeleze na wananchi waweze kupata tija kwenye maeneo haya tunayoishi. Bucha hili litakuwa linafunguliwa sio chini ya mara tatu kwa wiki. Lazima watu wapate kitoweo, wapate nyama safi kwa namna moja au nyingine. Kwa kipindi hiki kidogo ni kigumu kuwapata wanyama, lakini baada tunapoanza mwezi wa 4, wa 5 na wa 6, bucha hili itakuwa wiki nzima tunakuwa na nyama pabandika bandua. Ndugu zangu, bei itakuwa shilingi 8,000 kwa kilo. Waliweka shilingi 10,000. Nikasema mzee Veda leo utatusamehe. Nyama lazima iwe shilingi 8,000. Kwa hiyo iwe nyama ya aina yote, akipatikana nyati hapa tunauza, na uwindaji ni endelevu kwa sababu mna vibali tayari. Naomba atafutwe nyati, atafutwe kongoni, atafutwe swala, atafutwe nani, sebo, hata mamba tunaruhusiwa. Mamba oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nyama ya mamba ukila unakuwa na nguvu kweli kweli kama mamba.
Kwa kweli tuna furaha sana, tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kuweza kusimamia hili. Tegemeo yetu ni kwamba tunahitaji hiyo endelevu, sio leo tumejia nyama kesho hamna. Inatakiwa iwepo endelevu kwa sababu ni fursa, tunakula rasilimali ya mkoa wa Katavi. Kwa kweli ni fursa kwetu kwa sababu mbuga yenyewe ni yetu Katavi na mkoa ni Katavi. Kwa hiyo tunajivunia sana.